Watu wanakwenda kwenye eneo au kwenye kiwango cha kutapeli kwa kujaribu kuwadai au kuambia watu kwamba wao wanaweza wakawatabiria. Football haina utabiri. Mimi sio mtabiri, mimi nakwenda kwa basics na football in science ama science behind football ili kuweza kuzungumza mpira, na ndio maana tunaona timu zinahangaika kuleta walimu, watu wanasoma na nini na nini. Mpira ni fun, not otherwise. Nataka kwenda kwa kubahatisha, unaweza ukafanya hivyo sababu ruksa, lakini mimi najaribu kwenda kwa namna ambavyo nilivyotengenezwa toka chini katika kuujua mpira. Kwa hiyo
Ili tuwape mwalimu, ili tuwape nafasi waandishi, maana nao wamekuja kuzonga. Baada ya mimi kusikia kwamba kuna watu wanafanya utapeli kwa jina lako. Zamani walikuwa wanafanya utapeli kwenye Instagram, wanatengeneza jina kwa jina lako, wanafanya vitu ambavyo sio. Lakini zamu hii wanapigiana simu, wanabeti, alafu wanatumiana hela.
Yeah. Na beti mtu mmoja anajifanya Mwalimu Kashasha, anaambia watu waende kwake ili aweze kuwasaidia kubeti na wapate fedha.
Mtu anajifanya Mwalimu Kashasha.
Sasa niseme tu kwamba Mwalimu Kashasha hajawahi kufanya hivyo, atafanya hivyo. Wazungu wanasema never ever. Kwa age yangu mimi sio mtu wa kutempa na jamii na kufanya mambo ya kisanii sanii ya kitapeli tapeli. Kwa hiyo yeyote yule anajiita Mwalimu Kashasha kwa kufanya lolote lile through jina langu, nadhani aache mara moja. Wazungu wanasema instantly, kwa sababu serikali ipo, mimi nipo, na sidhani kama atakuwa ni mkubwa kuliko dola. Kwa hiyo aache sasa. Na yeyote yule ambaye atatapeliwa kwa jina la Mwalimu Kashasha, ni afadhali akafanya initiative zozote zile, akaenda kwenye media watu wananifahamu, akaenda TBC akapata uhakika huyu anayefanya hiki ni Mwalimu Kashasha. Sifanyi biashara, sifanyi betting, sifanyi chochote kile. Kwa hiyo whoever comes on my angle aamini kwamba anafanya kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Hiyo ni kosa la jinai kutumia jina la mtu mwingine kwa ajili ya manufaa yako wewe mwenyewe, na mtu ambaye binafsi mimi sifanyi hivyo. Kwa hiyo iwe ni marufuku, marufuku, marufuku. Yeyote yule ukiambia huyu ni Mwalimu Kashasha, jiridhishe, na hasa kama kuna mambo mabaya ya uasi, ya uharibifu ama uvunjifu wa amani ama kosa la jinai, usitempe na mtu yeyote yule anayejiita Mwalimu Kashasha. Please, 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 naomba sana ndugu zangu wa Tanzania, naomba sana wadau wa mpira, naomba kila mmoja ambaye angetamani kutumia jina Mwalimu Kashasha kwa namna yoyote ile.
Mwalimu Kashasha, tathmini yako fupi katika mchezo wa leo, mechi ya kwanza ya Mwalimu Kaze.
Mwalimu asaidie kidogo, wape kidogo baba. Wape kidogo. Wape kidogo.
Tathmini yako fupi ya mechi ya leo ya Mwalimu Kaze ambayo mechi ya kwanza wameweza kuibuka na ushindi.
Nakuomba mwalimu, wape kidogo. Wape kidogo.
Of course ilikuwa ni mechi nzuri. Moja ya vitu ambavyo watu wanapaswa kujua ni kwamba hii ni ligi kuu ya nchi ambayo ina determine mtu kwenda kwenye hatua nyingine, lakini akapata fursa ya kucheza mashindano ya kimataifa. That is one. Lakini la pili, nadhani kumekuwa na perceptions, kumekuwa na mitazamo kwamba timu fulani ni bora kuliko nyingine. Unajua hakuna timu ambayo ni bora kuliko zote duniani. Timu moja inaweza kuwa bora katika aspect fulani na timu nyingine ikawa bora kwenye engo nyingine, na ndio maana tunaona haya matokeo yanatokea. Kwa hiyo nafikiri watu tu waamini kwamba kila mmoja aliingia kwenye ligi hii ana deserve kuwepo pale, kwa sababu aliingia kwa qualification, kwa maana kushinda huko alikotokea akaingia Vodacom. Lakini wakishakuja hapa, attitude ya walimu, attitude ya management ya hizi timu zote 18, attitude ya wachezaji huwa ni kutengeneza platform ya kupita kwenye mechi za ligi kuu, kutengeneza maisha mengine bora zaidi kuliko hapa alipo. Kama hajapata bahati ya kucheza professional football, atapita kwenye ligi ya nchi. Kama hajapata bahati ya kuitwa national team, atapita kwenye ligi ya nchi ili aweze kuitwa national team. Kwa hiyo watu wanapaswa kujua swala la kwenda tumekalili na kufikiria timu fulani ni nzuri, then that is fine. Lakini labda mimi niwe tofauti na concept moja ambayo imezagaa sana na watu wanaipenda mno, mpira biriani, mpira sambusa, mpira nini. Of all the vyakula, of all the meals, yani katika vyakula vyote hakuna chakula bora kama dona na unga wa muogo. Kwa hiyo wewe ukisema unajisifia kula mpira wa biriani, maanake ni mpira wa kawaida ambao inawezekana usiwe very competitive, ni very entertaining, lakini usiwe na impact zaidi. Kwa hiyo tutoke kwenye hizi dhana za kutumia maneno na kujaribu kuaminisha watu kwamba unaweza ukawa na kitu bora kwa kutumia msamiati fulani. Hizo zibaki ni terms, lakini when it comes kwamba timu inakwenda kiwanjani, basi nafikiri kila mmoja anaweza akastahili kuona competitor yote au mpinzani yuko mbele yako ana uwezo. Tumeona mechi iliyocheza Polisi leo. It was an open game. Licha ya kwamba Yanga alikuwa na shida zake, wana mwalimu mgeni, Polisi alikuwa na weakness zake kwenye striking force, lakini unaweza kuona mpaka dakika mwisho usingeweza kujua kirahisi Polisi ni nani, Yanga ni nani. Na hiyo ndio inaleta value ya ligi ya Tanzania.
Je, mwalimu ameweza kuwafikisha Yanga kupata ushindi wa bao moja?
Pardon?
Mwalimu ameweza kuwafundisha Yanga kuweza
Never. Kwenye coaching career huwezi kufundisha timu wiki moja. Alichoweza kufanya kujitambulisha na kuonyesha passion, ana interest gani kwenye football. Unajua kila mwalimu huwa kuna kitu anataka kukiona kwenye mpira. Nimemsikia mwalimu Cedric anazungumza, anategemea kuona nini. Sasa hayo ni matarajio, lakini lazima akae chini atengeneze action plan kwenye karatasi. Action plan iende kwenye training session viwanjani ili aanze kuimprove na kuingiza kimoja badala ya kingine yale ambayo yeye anayaamini, na hiyo ndio inaitwa coaching philosophy ama coaching style.
Mwalimu, la mwisho, unadhani itawezekana ku type ya Yanga ni mpira ya kupiga pasi ndefu na kutumia winga? Hawajazoea mpira wa kupiga pasi nyingi. Unadhani itawezekana?
Kwa nini siwezekani? Mpira unafundishika, ni swala la muda tu.
Mwalimu, kwa matokeo ambao wamepata Simba, unadhani kukosekana wakina Chama pamoja na wakina Kagere ni sahihi kupata hayo matokeo au?
Ni sahihi kwa sababu alikuwa anacheza na timu yenye uwezo, lakini kumbuka wamekosekana wangapi kwenye kikosi cha Simba? Ndio maana mimi napenda kuzungumza mara nyingi, tunaposema kikosi kipana iwe na maana, iwe na thamani, kwa sababu Chama na mchango wake na mwingine ambaye kwenda na mchango wake, lakini all in all kwenye ligi lazima unapaswa ujue kuna mazingira ambapo itatokea wachezaji hawatacheza. Leave alone kwamba Chama hakuwepo, tumemwambia ameenda kwao, sijui na wao, lakini kuna siku atakuwa pale ndani ya Simba anaumwa achezi, kama ambavyo tumeona leo Yanga. CARLINHOS yupo lakini anaumwa kucheza, unategemea kufanya kitu gani? Kwa hiyo kwenye football lazima tunapokwenda kwenye registration, hasa unaposajili, uwe na akili ya mbali, usifikirie kukaa na majina kwamba always atakuwepo. Mechi za 36 ni nyingi. Kwa mimi kufungwa kwa Simba sababu sio Chama, na kama ingekuwa sababu ni Chama wangepigwa 5, lakini wamepigwa bao moja. That means ile weakness ambayo wametumia Prison ni ile ile ya mpira wao. Wamefanya marking nzuri, wamekuwa ni nidhamu ya kutosha ya mbinu kwenye kukaba, nidhamu ya kutosha kwenye ufundi. Mwisho wa siku Simba akawa hana namna ya kufanya kum outsmart Prison. Kwa hiyo nasema tujaribu kwenda na hizi nadharia. Unaposema kikosi kipana, maana yake ni watu wote ambao wana fit kwenye rotation waweze kucheza. Lakini kama una kikosi kipana lakini hawachezi, siku akikosekana unasema fulani kucheza, then you don't qualify. I deserve kusema ni kikosi kipana. Kikosi kipana leo haupo, mimi naingia. Mimi na tutatofautiana kidogo, lakini at least ninaonekana kwamba niko kwenye timu na timu bado inaonekana kuwa na balance.
Mwalimu, mchezo wa Yanga akicheza na mwalimu mpya Cedric Kaze na ukirejea michezo ya nyuma, umeona kuna tofauti yoyote?
Definitely nimeiona. Sababu moja nimeona kwenye kikosi. Alivyokuja Tuisila amekuja kama tunaita wide attacker ama wide receiver, amekuja akitokea kushoto. Mechi zote amecheza Tuisila akiwa anatoka kwenye upande wa kushoto. Leo ameanza kulia na akaja Faridi Musa akaja kushoto. Mwalimu alichokifanya ni kustrike balance ya pace, kwa maana speed kutoka kwenye flank. Kwa hiyo Kisila amecheza kwenye flank ya kulia, lakini ulimuona hakuwa comfortable sana mpaka mahali fulani kabla half time aliswitch akaenda kwenye nafasi yake aliyoizoea, kwa maana kuna kitu kinaitwa biomechanics kwenye football. Kwa hiyo akahama ili aje aoperate kule ambako amezoea. Kwa hiyo hicho nimekiona. Lakini la pili, tumeona Yanga mara nyingi wamekuwa wakicheza mipira high balls, long balls. Leo Lamine amepiga mipira michache sana na ilikuwa katika mazingira ya kukilia mipira, lakini muda mwingi walikuwa wanacheza ground football, kitu ambacho alizungumza yeye mwenyewe, anataka kuona timu inacheza ili iweze kudominate mchezo na waweze kufanya mipango yao ya kushambulia au kulinda na kadhalika. Kwa hiyo nimeona tofauti kubwa, japo pace ilikuwa chini ya Yanga kwa sababu ya tahadhari kubwa waliokuwa wanachukua ili wasimwembarasi mwalimu wao. Amewaelekeza, kwa hiyo walitegemea ni wachezaji wakubwa, walitarajia kufanya vile jinsi ambavyo mwalimu amewaelekeza.
Lakini
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.